Ni mtu mkubwa hivyo.
Naam, mkusanyiko unauona ni ajali ambayo imetokea nje kidogo ya stendi kuu ya mabasi Arusha mjini, karibu na geti la uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Basi jioni ya leo majira ya saa 9 kuelekea saa 10 ilitokea ajali hiyo ya basi kumgonga baba mmoja na yule baba kupoteza maisha pale pale huku akivuja damu nyingi maeneo ya kichwa. Tumefika kwenye eneo la tukio, mashuhuda wamezungumza mengi. Moja ya jambo walilolielezea ni kwamba uzembe ni wa dereva na inasadikika alikuwa anaendesha basi hilo hakuwa dereva halisi anayeliongozaga, bali alikuwa ni mtu ambaye ametoka nalo kaushi. Mashuhuda wa hapa, karibu wasikilize.
Kwa jina naitwa Daniel Riziki. Hiyo ajali ilivyotokea, kwanza gari ilianza kukosa mwelekeo kutokea hapo juu na kufika hapo kwenye bumps. Ilivyofika hapa njia panda ya Annex, ilimkosa mtu mwingine hapo. Ilivyofika hapo na kushuka chini kidogo, ndo ilivyotumbukia chini ikamkuta mtembea kwa miguu. Ilipomkuta kwa tembea kwa miguu ndo ikampushi na kumkanyagia hapo pembeni, ndo hilo ndo tukio likawa kama hivyo.
Kwa majina naitwa Salvatore Christopher, ni Mchaga. Yaani kwa hili tukio lilivyotokea kwenye makosa, yani tukiangalia kwenye makosa ni upande wa dereva ndio mwenye makosa sana. Sababu ile jamaa alikuwa wapi? Kule pembezoni kabisa. Sio kwamba ndo alifuata gari, dereva ndo alimfuata yule. Baada ya kukosa nini? Kukosa ile noa, ndo akaamua kufanyaje? Kumnyoshea. Ameshamgonga jamaa kaanguka chini, ile tairi ikapanda nini? Kapanda juu yake. Baada ya kupanda juu yake ndo pale pale. Kwa hiyo ndo alifuata. Sio kwamba jamaa ndo alifuata gari a. Ile jamaa mwenye makosa ni dereva, sababu namkabidhi mtu je. Yule jamaa kwanza sio dereva. Moja ni mwosha magari. Ni mwosha magari pale. Yeye kapewa tu kufanyaje? Kuileta stand je kafanyaje? Kapakilie. Kwa hiyo bado mwenye makosa ni yule nini? Dereva, sababu yeye hana leseni na sio dereva ambao akuzoea nini hivyo vyombo vya moto. Na pia madereva wengi ni walevi. Ulevi ni mwingi. Sasa unapomkabidhi chombo cha moto unafikiria nini kinachotokea barabarani? Ndio balaa kama hizi. Yaani kinachotakiwa ni kufanya nini? Kufuatilia ulevi wa madereva.
Mimi naitwa Yona Daniel. So hey, yaani huyu jamaa alikuwa anatembea tu anapita kama vile yule dingi, ni mtu mzima sio labda kijana. Anapita tu vile. Kuna gari basi, yani jamaa anasikia sio dereva, katoka kuosha sijui unaona? Kwa hiyo alivyokuwa anapita hivi, kupita hapo akakuwa akataka kugonga gari, akaikosa gari. Kuikosa gari, akamfuata yule mzee kule. Ndo akamkanyagia kule. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo. Kamkanyaga mara ya kwanza kumwangusha, watu wakapiga makelele, sasa yeye mawenge akapita naye juu tena. Hivyo yani. Mwenye basi, kwa sababu hata kwa tukiangalia hata kisheria, jamaa kama anatembea upande wa kule, nadhani yupo kwenye site yake, si ndio? Hivyo. Kwa hiyo yani jamaa lakini nasikia kishachukuliwa kishakamatwa. Kwa hiyo jamaa kamgonga mara mbili, kamgonga mara ya kwanza alipoanguka, watu kupiga makelele, baada ya asimame akapita naye juu tena. Ndio akamkanyaga, ndio chanzo hicho hapo. Kichwani. Kamkanyaga kichwani.
Naitwa Meshake Evaristi Kweka. Naishi Arusha pande za Mianzini. Nafanya kazi hapa stand kubwa uwanjani hapa. Nilikuwa nimesimama hapo, ikawa gari la limo basi kubwa limetoka kuju spidi na kuna mtembea kwa miguu alikuwa upande wa kulia huku hivi, huku Rough Road. Sasa ile gari kama imefeli breki kutokea huko juu, kamnyokea direct ile jamaa na kumkanyaga kichwani. Pia kwa kuna gari imepaki kwa pembeni. Jamaa alivyokwepa ile gari ya pembeni, gari kwa imeshama karudi lami. Ilipofika kwa hapa ikakata tena breki ikarudi huku hivi. Ikanyosha nzima kuelekea stand, watu wakatoka hapo hivi na kuelekea stand kwenda kumkamata dereva alikuwa anaendesha hilo gari.
E bana, hii ajali ni mbaya kutokana kwamba watu wanaendesha magari hawapo makini. Umeona eh? Watu hawapo makini kwa sababu sasa hii barabara sio ya watu wa magari tu, hii barabara ni ya watu watembea kwa miguu na watu wa magari vile vile, si ndio? Lakini sasa watu wanaendesha maisha haraka haraka, watu wapeleke bana maisha polepole, si unajua eh? Huyu mtu ameacha familia yake huko, si ndio? Huyu mtu sasa hivi alikuwa anaye majukumu kama sisi tulivyo na majukumu sasa hivi, alikuwa anatakiwa awe na uhai wake, si ndio? Lakini kutokana na kwamba madereva wanakosa uaminifu, labda sijui niseme watu wanaendesha magari wakiwa hawana akili timamu, labda niseme hivyo, si ndio? Eh bana.
Ni mtu mkubwa hivyo.
Oya hapo hivi.